Habari, jina langu naitwa Boniface Magupa, mtangazaji wa radio pamoja na television, na moja kwa moja niko hapa kuzungumza pamoja na wewe. Mwaka 2022 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa maana ya kwamba kumekuwa na ongezeko la waimbaji ambao wanachipukia na tumeweza kuona wameleta mapinduzi makubwa sana na nyimbo nyingi sana zimeachiliwa ndani ya mwaka huu 2022. Kubwa zaidi tumeshuhudia ujio wa EP nyingi sana, extended playlist zimetoka za kutosha, na hii inaonyesha ukuaji wa muziki wa injili kwenye taifa letu la Tanzania. Kikubwa kabisa ambacho nakiona tofauti na miaka ya nyuma ni kwamba live recording katika miaka ya nyuma matukio haya yalikuwa ni machache sana na yalikuwa yanahesabika, na muasisi mkuu wa live recording ni John Lisu. Sasa nilichokiona katika mwaka huu 2022 live recordings zimeongezeka na kumeonekana kuna utofauti wa ladha ya muziki wa injili, kwa maana ya kwamba sasa ile ladha ya live imechukua nafasi kubwa sana. Ushindani ni mkubwa sana kwa maana sasa hivi waimbaji solo artist, wale waimbaji binafsi nao wanapambana sana kwa sababu ya ujio wa hivi vikundi. Vikundi yani sasa hivi vimekuwa ni vingi, lakini pia kutokana na hili swala la live recordings kuchukua nafasi kubwa sana limewafanya sasa wale waimbaji binafsi kuongeza bidii zaidi ili kuweza kuendelea kusimama katika nafasi walizokuwa nazo hapo awali. Yani niseme kwamba ongezeko la vikundi limewainua hata wale waliokuwa wamelala, wale waimbaji binafsi sasa hivi wanachakalika kweli kweli. Kitu kikubwa ambacho hakikukaa sawa kabisa ni magrupu. Kumekuwepo kuna vigrupu grupu hivi kwenye kiwanda chetu cha gospel, yani ile kuchaguana chaguana, kubaguana baguana, japo wao wenyewe ukiwafuata wanakuambia mimi niko karibu na fulani, niko karibu na fulani, lakini sio kweli. Sio kweli, kwa sababu unaona kabisa nikienda kwenye event fulani nitakuta sura fulani, nikienda kwenye event fulani nitakuta sura fulani. Hiki ni kitu ambacho nimekiona ndani ya mwaka 2022 ambacho kinatakiwa kifanyiwe marekebisho tunapoenda mwaka 2023. Makundi makundi, no, no, no. Kikubwa ambacho kinatakiwa kiweze kufanyika ni ushirikiano, yani utoe shirikiano lako kutokea moyoni liende kwa mwingine, kwamba bana wewe unayajua madini fulani ambayo anaweza kamboost mtu fulani, basi share na mwenzako ili kusudi basi wote twende katika njia iliyokuwa moja, kama mataifa wenzetu wanavyofanya. Ukiangalia taifa kama Nigeria, South Africa, ni waimbaji ambao wamekuwa wanashirikiana sana. Sasa mimi ninachokihitaji ni waimbaji wetu hapa nyumbani Tanzania kuongeza ushirikiano zaidi katika kushare kazi. Kama mwenzako katoa kazi amekupa linki, posti, hakikisha unatoa taarifa ya mwenzako kutoka moyoni, sio unatoa tu kwa sababu uonekane umetoa. Hiyo achana nayo. Ushauri wangu mkubwa kwa waimbaji ni kudumisha upendo, umoja na mshikamano. Beba mzigo wa mwenzako unapoona anapotea. Unajua kuna wimbi sasa hivi, ukiweza kuangalia waimbaji wanakutana na vita kubwa, ndoa nyingi zinaharibika, watu wengi wanapita kwenye changamoto nyingi sana, maneno yamekuwa ni mengi sana. Sasa mimi nataka nikwambie, ukisikia mwenzako ana balaa zito la maneno, mbebe kama wewe, onyesha upendo, hakikisha ya kwamba na yeye anakaa katika hali ya usafi.